Namna ambavyo Singida wanajipanga kwenye mchezo huo. Sasa Hussein Masanza hakuwa mbali na yeye, alikuwa karibu kabisa kwenye mchezo huo. Baadhi ya wachezaji ambao wako Young Africans wametolewa Singida kwa mkopo na kutupwa pale Jangwani, na kauli ya msemaji huyo ni kwamba hakuna mchezaji ambaye ametolewa Singida kwa mkopo atacheza katika mechi hiyo. Yaani mchezaji wa Singida hawezi kucheza na Singida Black Stars. Hii ni kauli ya tishio kwa sababu wapo wachezaji ikiwemo Damaro Camara ambayo
Japokuwa alishajiondoa yeye, ana kadi tatu za njano, kwa hiyo asingecheza mechi kuu ya Singida yeye.
Automatic hayumo yeye.
Yes, lakini ilikuwa tayari kuna wachezaji wengine ikiwemo huyo. Tulikuwa tunataka tuwafahamishe tu wasikilizaji.
Frenki Asinki, Frenki Assinki kwa hapo achezi.
Ni wengi.
Ila sasa mbona kama sio kwamba ni tegemeo sana kwenye
Frenki Assinki.
Wanaweza wakampanga.
yani hawa Ndo ameumia ile juzi.
Jobu hayupo. Kwa hiyo lazima Mwamnyeto na Baka wacheze. Sasa sabu yao lazima awe Frenki Assinki. Kama mtu anaumia hapo, nani anaingia kucheza mwingine?
Na ni wengi basi tu wajatupa orodha Hussein Masanza. Kwenu nyinyi mchezo huu wa Singida Black Stars na Young Africans unakuwa na maneno mengi sana, na wakati mnazungumza mimi niendelee kupata ama kufanya juhudi za kumtafuta Hussein Masanza kama atakuwa hewani muda huu.
Mm, mm, mm. Okay.
Unakuwa na maneno mengi sana ikiwemo kuachiana achiana.